Moja kati ya wasanii ambao tunajivunia kwa Tanzania ambao wako vizuri sana katika live performance, nadhani ukimtaja Ruby utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao umefanya chaguo sahihi sana. Sasa hadi kufikia leo ni takribani miaka 8 imepita tangu msanii ambaye ni Choice of Choiceless, namzungumzia Ruby, kutoa nyimbo yake ya kwanza inayoitwa Na Yule, wimbo ambao mpaka sasa una takriban miaka 8, wimbo wa kwanza kabisa ambao ulimtambulisha rasmi katika gemu ya Bongo Flava. Sasa siku ya leo naomba tufungue kurasa tu tuyafahamu machache kuhusiana na nini ambacho kilijiri, nini ambacho kilimpata, changamoto gani ambazo alizipitia. Live Ruby utamsikia akizungumza nini ambacho alikipitia takriban miaka 8 sasa, na wimbo ambao aliutoa unaofahamika kama Na Yule, wimbo ambao ulimtambulisha rasmi katika gemu ya Bongo Flava hadi kufikia leo una takriban viewers milioni 10. Kuna machache ambayo atashare nasi, lakini kubwa kuliko ni kwamba Diamond Platnumz alishawahi kumkataa Ruby lakini alimtia moyo. Of course Ruby siku ya leo amefanya mahojiano na Sky ama Simulizi na Sauti. Kuna machache tu ambayo ameyazungumza, nikaona ni bora tushare kwa pamoja na wewe uweze, na wewe kama shabiki wa Ruby umsikie nini ambacho amekizungumza kuhusiana na muziki wake na kila kitu ambacho alishawahi kukipitia katika siku zake za kwanza alipokuwa anaingia rasmi na kugonga hodi katika muziki wa Bongo Flava. Huyu ni Ruby.
Moment ambayo siwezi kuisahau katika wimbo wa Na Yule, maana ni wimbo wangu wa kwanza ambao umenitoa. Kwa siku ambayo tunarekodi studio, tulikuwa tupo watu wengi tu. Mimi, Bosi Ruge, Mariam Bosi Ruge Mutahaba, na Mkubwa Fella alikuja baadaye, pamoja na Tale Salam, pamoja na Diamond. Walikuwa wana session pia nadhani na Tudi. Na hiyo siku nilikuwa na record pia na Tudi. Ila walinikuta nilikuwa na record na nilikuwa niko booth side, ambapo producer yuko sehemu nyingine na watu wanakaa sehemu nyingine na booth ni sehemu nyingine. THT, studio za THT Epic Records. Kwa hiyo wakati niko booth na record, nikaona kina Diamond ameingia pale na management yake nzima, nami nikiwa na management yangu by that time. Diamond alikuwa hajajua nani yuko booth, lakini alikuwa anasikia sauti ya mtu anaimba, akawa interested. Na hiyo beat na Yule alikuwa anapata feeling ya kuimba. Sijui alikuwa amepata idea ya wimbo gani, lakini alikuwa ana vibe ya kuimba. Kitu tu nilikuja nikaambiwa ni kwamba alitamani kushiriki kwenye wimbo, lakini alizuiliwa kwa sababu by that time mimi nilikuwa na introducewa kwenye music industry na niseme na THT kwa sababu ya ikiwa kama sehemu ya zawadi ya kushinda kwangu Nyota Diva mwaka 2014. Kwa hiyo ilikuwa kufanya kazi na Diamond Platnumz, nadhani alikuwa kwenye plans zao kwa wakati huo. Sijajua alipokeaje, lakini kitu ambacho kilinishangaza ni kwamba nilimwona mtu ambaye niliwahi kumfuata kumwomba msaada kabla sijamfikia Bosi Ruge wala kabla sijajua kama nitakuja kutoka. Kwa sababu tulikuwa tuna yuko mtaa mmoja na mtaa ambao mimi nilikulia, na niliwahi kumfuata kumwomba anisaidie kimziki, lakini aliniambia, aliniuliza kuhusu uwezo wangu wa kutunga, na mimi if I'm to be honest najua uwezo wangu kwenye nini, na pale ambapo najua I'm not so good napenda kuwapa watu nafasi, na ndio maana kama watu wanafahamu mimi nimekuwa nikiandikiwa nyimbo, si kama sina mchango wangu kwenye uandishi wa hizo nyimbo, lakini napenda kuwapa watu nafasi ambao hicho ndo kipaji chao na wenyewe. So nikaambiwa kwa sababu sina uwezo wa kutunga, nadhani nitakuwa si fit katika kunisaidia by that time, kwa sababu alisema ana malengo yake ya kuja kuwa na record label ya Wasafi na anahitaji kuwa na wasanii ambao wanajua kutunga nyimbo. Sijajua alikuwa na maana gani, lakini mimi nilichukua lile jibu kama sehemu ya kukataliwa, na nilipewa namba, alinidirect kwa Romy Jones ili niweze kuchukua namba ya simu kwa ajili ya mawasiliano ya kuona namna gani kama anaweza akanisaidia, kwa sababu ni kama alinipa hope kwamba hajaniacha, atanisaidia. Kwa hiyo nikapewa namba, na namba ilikuwa namba ya uongo. Hichi kitu hata Romy Jones anakifahamu, lakini ni part, mimi sizungumzi leo kama sehemu ya kitu ambacho nimekiweka kama fundo, hapana, isipokuwa nazungumzia leo ikiwa ni Throwback Thursday, lakini pia ikiwa ni Throwback Thursday ya career yangu kiujumla, kipaji changu kiujumla, katika haso zangu, katika kutoka kutafuta kwangu namna ya kutoka na kutambulisha kipaji changu kwa Watanzania. Lakini namshukuru Mungu leo hii niko hapa, watu wananifahamu, wananitambua, kipaji changu hakijajificha, kinajulikana. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, cha msingi tu usimdharau mtu usimjua.
Na usikidharau kile kidogo alichonacho, kwa sababu siku zote naamini kila mtu anaanzia katika stage 0 au 1 ndio unafika 10 au 100. Kwa hiyo tuheshimiane, tupendane, tusapotiane. Nadhani ndio kitu ambacho tunakikosa hata sasa hivi, support. Huenda mtu akawa anaona uwezo wako ni threat kwake, ni tishio, lakini kama tutakaa katika mstari wa kwamba tunapita dunia hii, leo upo kesho haupo, tutasapotiana, na hicho ndio kitu cha msingi. Mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee.
Bana, 8 bars 81. E bana, hiyo ni sauti ya Ruby ambapo ameweza kuzungumzia kuhusiana na nini ambacho alikipitia katika maisha yake ya muziki katika siku zake za kwanza anapogonga hodi katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Of course ni machache ambayo amezungumza, lakini ana upana mkubwa. Nadhani na kila mtu anafahamu kwamba huyu mtoto ni gifti ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu kwa Tanzania na tunapaswa kujivunia. Ukikaa katika live performance, Ruby ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kuwakalisha wasanii wote kwa hapa Tanzania upande wa wasanii wa kike. Of course mimi nashukuru sana. Hii ni Bongo Star Media. Kwa leo tumeweza kuyatizama machache kuhusiana na nini ambacho Ruby alikipitia. Nadhani wewe kama shabiki wa Ruby, nadhani utakuwa unafahamu uwezo wake, na of course utaniachia comment hapo chini kuhusiana na nini ambacho anakipitia na kipaji chake unakizungumziaje katika muziki wa Bongo Flava. I'm your guy Jimmy Godfrey. Hii ni Bongo Star Media. Usichoke, usitoke, endelea kutufuatilia kila siku hapa hapa. Hii ndiyo nyumba ya burudani na makala. Hapa ni Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe. Wacha tu sign out tuseme bye bye.